Manhaju salafi fi al-aqida yatalakhasu minhum manhajuhum fima yali, ufupi wa manhaji yao salaf ni kwa yanayofuatia. Awalan, hasruhum masdar at-talaqi fi bab al-i'tiqadi ala kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam wa fahmuhum lin-nususi ala dhawi fahmi as-salaf as-salih. Kudhibiti kwao Ahlus Sunna, kudhibiti kwao masdari ya kupokea sheria, masdari ya kupokea katika upande wa itikadi, wanadhibiti juu ya kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masdaru talaqi, masdar au chanzo cha kupokea dini, chanzo cha kupokea sheria katika upande wa itikadi, wanadhibiti hilo juu ya kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba itikadi yao inatoka katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahlus Sunna wal Jamaa wanapokea itikadi yao kutoka katika kitabu cha Allah na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafahamuhum linnususi ala dhawi fahmi salafi salih, na kufahamu kwao nususi za Qur'ani, nususi za hadithi, wanafahamu hayo kwa mwangaza wa ufahamu wa watu wema waliopita. Ahlus Sunna wal Jamaa hawafahamu Qur'ani na Sunna kwa fahamu zao, la, wanafuata ufahamu wa watu wema waliopita. Fahamu za wale wanazitanguliza Ahlus Sunna wal Jamaa. Fahamu za masahaba na salafu saleh wanazitanguliza kuliko fahamu za hawa khalaf. Hii ndiyo tamayuz ya hawa as-salafiyun na Ahlus Sunna wal Jamaa. Hawafahamu Qur'ani kwa fahamu zao, hawafahamu hadithi kwa fahamu zao, la, wanatanguliza ufahamu wa salafu saleh, walivyofahamu Qur'ani, walivyofahamu hadithi, na wao wanafuata ufahamu huo. Kinyume cha mubtadi'a na hizbiyun, hawafuati ufahamu wa masahaba. Umenielewa? Hawafuati ufahamu wa masahaba, wanafuata fahamu za mashekhe wao. Sasa tukifanya muwazana baina ya hawa khalaf masufi na masahaba, tufuate masufi? Ah, vipi? Farq baina samai wal ardh, baina sufia was salaf salih, si ndio? Mbali kwa mbali. Huwezi ukafuata masufi ukaacha masahaba, huwezi ukafuata masufi ukaacha tabi'in, huwezi ukafuata masufi ukaacha atba'u tabi'in, haiwezekani, si ndio? Haiwezekani, jambo haliwezekani, mustahil. Wewe uambie huyu Albuti huyu na Al-Hasan al-Basri, utamfuata Albuti sufi? Huwezi. Umeelewa? Kwa hiyo Ahlus Sunna wal Jamaa wanatanguliza ufahamu wa salafu saleh, jinsi walivyofahamu Qur'ani na hadithi, na wao wanafuata ufahamu wao. Lakini hawa wengine hawa hawafuati ufahamu, ndiyo maana wanapotea, ndiyo maana wanabakia katika bid'a wasiofuata ufahamu wa hawa, sababu lazima watakosea tu, lazima watake wasitake, lazima walie wacheke, watakosea na watapotea kwa sababu hawafuati ufahamu wa salafu. Hiyo ni kitu cha lazima. Usipofuata ufahamu wa salafu utapotea katika kufasiri Qur'ani, katika kufasiri hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, utapotea tu. Ndio maana wamepotea hawa Jahmiya, wamepotea Khawarij, wamepotea Qadariya, wote hawa Mu'tazila, Jabari. Kwa nini wamepotea? Hawakufuata ufahamu wa as-salafu salih. Pili, ihtijajuhum bisunnati sahiha fil aqida, kutoa hoja kwao kwa hadithi sahihi katika masala ya aqida. Wa sawaun kanat hadhihi sunnatu sahiha mutawatira am ahada, sawa sunna hii sahiha ni mutawatir au ni ahad. Ihtijajuhum bisunnati sahiha fil aqida, ahlu sunna manhaju salaf inatolea hoja kwa hadithi sahihi katika masala ya aqida. Hadithi sahihi, sawa hadithi sahihi hizo ni mutawatira au ni ahad.
Lakini hawa wengine la, hawa wengine la, mubtadia la, wao ni twende tu, twende tu, hadithi maudhu munkar, wao wanachukua tu, unanielewa? Wao hawaangalii hadithi hii ni sahihi au dhaifu, wao twende tu. Halafu ukiuliza mbona zimeandikwa, eti sufi mmoja eti atoa muhadhara na kutetea hadithi dhaifu, hoja yake mbona zimeandikwa katika vitabu kama hazifai, mbona zimeandikwa? Zimeandikwa sijulikane, zimeandikwa ili zijulikane kwamba hizi ni dhaifa, hizi ndio maana ya kuandikwa. Kama hazikuandikwa tungejua? Tusingejua. Eti ndio hoja yake, hadithi dhaifu zinatumika, mbona zimeandikwa katika vitabu? Ndio hoja hiyo ya kielimu. Wewe jisufi kubwa unajilemba kubwa kilo mita sijui ngapi ikajifunga, eti ndio hoja hiyo. Al-Imam Al-Albani mayyaza baina as-sahihi wal-dhaif fi sunan, ili zijulikane hizi ni dhaifu, hizi ni sahihi. Sahihi zifuatwe, dhaifu ziwachwe. Sasa hiyo watu hoja kwamba mbona zimeandikwa kama hazifai. Idhan ihtijajuhum bisunnati as-sahiha fi al-aqida, wa sawa'an kanat hadhihi as-sunna as-sahiha mutawatira am ahada. Tatu, at-taslimu bima jaa bihi al-wahyu, kujisalimisha kwa lile jambo ambalo umekuja wahi kwa jambo hilo. At-taslimu bima jaa bihi al-wahyu wa adamu raddihi bil-aqli, na kutolirudi na kulikataa kwa akili. At-taslimu bima jaa bihi al-wahyu, kujisalimisha kwa jambo ambalo wahi umekuja kulileta jambo hilo. Jambo limeshuka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni wahi. Ahlusunna wanajisalimisha kwenye jambo hilo, hawatii akili zao, hawatii akili zao. At-taslimu bima jaa bihi alwahyu, kujisalimisha. Na ndio Uislamu, kujisalimisha huku ndio Uislamu. Alislam alistislamu lillahi bitawhid walinqiyadu lahu bitaa walkhulusu min ash-shirk, hadha huwa alislam, kujisalimisha. Ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa. Sasa wewe Qur'ani inasema hivi, wewe unapinga. Aina taslim, iko wapi kujisalimisha hapo? Kama wewe unapinga baadhi ya aya zinasema hivi, wewe wasema vingine. Aya zinaamrisha itibau manhaji salaf, wasema hapana. Aina taslim? من الله الرسالة. معنى الإمام الزهري يقول من الله الرسالة وعلى الرسول البلاغ وعلينا التسليم. Ujumbe unatoka kwa Allah, ni juu ya mtume kufikisha tu ujumbe huo. Sisi wajibu wetu ni kujisalimisha. Min Allahi risala wa ala rasuli albalagh wa alaina at-taslim. At-taslimu bima jaa bihi alwahyu wa adamu raddihi bilaqli, na kutolirudi jambo hilo lililokuja na wahi kwa akili. Wahi umeshakuja wa Qur'an, wahi umeshakuja wa hadithi, halafu mtu anaatia akili, lakini haiwezekani, haiwezekani, mbona akili yangu haifahamu? Tuhumu akili yako, usituhumu wahi. Tuhumu akili yako kwamba akili yako ni pungufu. Usituhumu wahi ukasema mbona akili yangu haikubali. Wewe una akili wewe? Huna akili kama ukubali wahi. Idhan wa adamu raddihi bil aqli wa adamu al khawd fi al umuri al ghaibiyya allati la majala lil aqli fiha, na kutoingilia katika mambo ya ghaibia, mambo ya siri za Allah ambapo akili haina nafasi katika masala hayo, katika mambo hayo ya ghaibia. Wa adamu al-khawdi fi al-umuri al-ghaibiyya allati la majala lilaqli fiha, na kutoingia katika mambo ya ghaibia, mambo ya siri za Allah ambapo akili haina nafasi ya kuyaingilia mambo hayo. Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu wenye kuamini ghaib, Alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah amewasifu wanaoamini ghaibu. Sasa wewe kama huamini ghaibu, wewe huna akili basi. Akili haingii katika masala ya ghaibu, huambiwi utie akili yako katika masala ya ghaibiyat, siri za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Ahlus Sunna wal Jamaa hawaingilii, bali wanajisalimisha na kuamini moja kwa moja. Ulaika ala huda min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Hao wenye kuamini ghaibu Allah anawasifu. Rabi'an, adamu alkhawd fi ilmi alkalam walfalsafa, kutojiingiza katika ilmu alkalam walfalsafa. Ahlus Sunna hawajiingizi katika elimu zile za kalam na falsafa. Wenyewe wanaita ilmu tauhid, eti ilmu alkalam ni ilmu tauhid. La, kutojiingiza katika ilmu alkalam ni ilmu hizo za watu wa bid'a na za falasifa, ndio wenye ilmu hizo, hawajiingizi maulama wa sunna katika masala hayo. Khamisan, rafdhu ta'wili albatil, kutupilia mbali ta'wili za batil. Rafdhu ta'wili albatil, kutupilia mbali ta'wili za batil, tafsiri za batili, kutupilia mbali tawili hizo, kama tawilu sifati, tawilu sifati llahi ta'ala. Ahlus Sunna wanajiweka mbali na tawili hizo. Sifa za Allah hazifanyiwi tawili wala hazibadilishwi wala hazifananishwi na viumbe, sifa za Allah. Sasa hawa watu wa bid'a wana hiyo tawili, lakini Ahlus Sunna yarfuduna at-ta'wil al-batil, wanatupilia mbali tawili hizo za batil, hasa hasa kufanya tawil sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, majina yake. Sadisan, aljamu baina an-nusus fi al-mas'alati al-wahida, kufanya jamii baina nusus katika mas'ala moja. Aljamu baina an-nusus fi al-mas'alati al-wahida, kufanya jamii baina nusus, nususi ambazo zadhanisha kama kuna taarud baina yao. Ulama wa sunna wakiona kama kuna taarud baina nusus, yajma'una hadhihi nusus fi almas'alati alwahida, wanafanya jami baina nusus hizo, halafu wanatoka na kauli moja. Hii ndio aljamu baina nusus fi almas'alati alwahida, kama ile la adwa wala tiyara wala hama wala safar na nini. Na hadithi nyingine, firra min almajdhumi firaraka min alasad. Hii hadithi ya kwanza inaonyesha kwamba hakuna kuambukizana, la adwa wala tiyara wala hama wala safar. Sasa hii la adwa ni kwamba hakuna kuambukizana, maradhi hayaambukizani. Na ile firra min almajdhumi firaraka min alasad, mkimbie mtu mwenye ukoma kama unavyomkimbia simba, asije akakuambukiza nini? Ukoma. Sasa hii ya kwanza inasema kwamba hakuna kuambukizana. Hii ya pili inasema mkimbie mwenye ukoma asije akakuambukiza, kama kuna taarudh. Sasa maulama wanafanya jami baina hadhihi nusus. Wanasemaje? Wanasema kuambukizana maradhi hayaambukizi yenyewe kwa yenyewe isipokuwa kwa kutaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwe kuna mashiatullah, ndipo maradhi yale yatamwambukiza mwenzake. Huwa ana mafua, kesho wengine wote wana mafua kwa sababu ya mtu mmoja. Allah ametaka, lakini kama hataki hakuna kuambukizana. Unaelewa? Ikiwa Allah hataki maradhi yaambukizane, hakuna kuambukizana, lakini akitaka ndio yanaambukizana maradhi hayo. Hadha moja katika njia za jamii baina ya hadithi hizi. Qala fahadhihi alaqida mustaqatun min an-naba'i as-safi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam ba'idatun 'anil ahwa'i wash-shubah. Itikadi hii imechukuliwa kutokana na Asli moja, kutokana na chemchem moja, kitabu cha Allah na sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na iko mbali na ahwa na bid'a na shubha. Falmutamassiku biha yakunu muadhiman linususi alkitabi wassunna, mwenye kushikamana na akida hii, mwenye kushikamana na itikadi hii anakuwa ni mwenye kuadhimisha nususi za Qur'ani na Sunna. Sababu jambo hili la taadhim pia ni ahlu sunna peke yao wanaoadhimisha hizi nusus, lakini wengineo hawaadhimishi nususi za Qur'ani na Sunna wala hawazijali. Idhan falmutamassiku biha yakunu muadhiman linususi alkitabi wassunna, mwenye kushikamana na itikadi hii ya ahlisunna wal jamaa anakuwa ni mwenye kuadhimisha nususi za Qur'ani na hadithi, liannahu ya'lamu anna kulla ma fiha haqqun wa sawab, liannahu ya'lamu anna kulla ma fiha au fihima, fiha fi ايش fi nusus, sababu anajua kwamba yote yaliyo katika nususi hizo ni haki na sawabu. Yote yaliyo katika nususi za Qur'ani na Sunna ni haki na sawabu. Qala al-Imam al-Barbahari rahimahullah, wa'lam rahimakallah anna ad-dina inma jaa min qibali Allah azza wa jalla lam yudha ala uquli ar-rijali wa araihim وعلمه عند الله وعند رسوله صلى الله عليه وسلم. واعلم رحمك الله، جوا الله كرحام، أن الدين إنما جاء من قبل الله سبحانه تبارك وتعالى، dini imekuja kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, lam yudha ala uquli rijali wa arai, haikuwekewa akili za watu na maoni yao. Hakuna mtu kutia akili yake katika dini wala kutia maoni yake katika dini, hakuna hilo katika dini hiyo. Mimi naona leo sasa hivi tufanye kila wiki tusome burda. Waona wewe nani? Mbona watie ibada ambayo kwani subhanallah, masufi bana. Mimi naona kwamba tufanye hivi, mimi naona tuweke vitambulisho katika sunna kama vitambulisho vile vya CCM, tuwekeni vitambulisho. Ushaona? Huwa anajitia salafi ameweka vitambulisho kule Ansari Sunna kuna vitambulisho, na mtu asiyetoa ada ya mwezi au ya mwaka, huu si mwana sunna. Acheka huyo, azijua habari hizo. Huyo ndo aniitia salafi huyo, hizbi mkubwa. Vitambulisho bwana, wana vitambulisho vyao na ada ya kila mwezi, sijui ni kila mwaka. Usipotoa we humo katika sunna. Min aina hadha? Idhan al-Imam al-Barbahari yaqul wa'lam rahimakallah anna ad-dina inma jaa min qibali Allah tabaraka wa ta'ala lam yudha ala uquli ar-rijali wa araihim wa ilmuhu 'inda Allah wa 'inda rasulihi sallallahu alayhi wasallam fala tattabi' shay'an bihawaka fatamruqa min ad-din fatakhruja min al-islam. Usifuate jambo lolote kwa hawa zako halafu ukatoka katika dini, fatakhruja min alislam, ukatoka katika Uislamu kabisa. Fa innahu la hujjata laka, kwani wewe huna hoja, huna hoja ya kufuata jambo kwa hawa zako za nafsi yako. Faqad bayyana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ummatihi as-sunnata wa awdahaha li ashabihi wa humul jamaa wa humus sawadul a'zam was-sawadul a'zamu al-haqq wa ahluhu. Mtume sallam ameshawabainishia umati wake sunna, akawawekea wazi masahaba wake, na hao ndio aljamaa, hao masahaba wake ndio aljamaa na ndio as-sawadul a'zam, kundi kubwa. Was-sawadul a'zam al-haqq wa ahluhu. Kwa hiyo dini iko kamili, hakuna haki mtu kutia maoni yake katika dini, hana haki mtu kutia akili yake katika masala ya dini. Naam, akili zina nafasi, Ulama wanajitahidi katika masala ambayo ya kujitahidi, wanajitahidi maulama, lakini mtu wa kando kutia maoni yake katika dini, huyu hana haki yoyote, maoni ambayo ya kinyume cha Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. وقد قال قبل ذلك رحمه الله في صفحة 65 من كتاب شرح السنة البربهاري: والأساس الذي تبنى عليه الجماعة، msingi ambao hujengwa juu yake aljamaa, wa hum ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa hum ahlu sunnati wal jamaa, faman lam ya'khudh anhum faqad dhalla wabtada wa kullu bid'atin dalalah. Wal asasu alladhi tubna alayhi aljamaa, na msingi ambao hujengwa juu yake jamaa, wa hum ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na hao jamaa ndio masahaba wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa hum ahlu sunnati wal jamaa, na wao ndio ahlu sunna wal jamaa. Faman lam ya'khudh anhum, asiyechukua kutoka kwao, asiyechukua dini kutoka kwao, faqad dhalla wabtada, amepotea na amefanya uzushi. Wa kullu bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotevu. وقال أي الإمام البربهاري رحمه الله: قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: لا عذر لأحد في ضلالة ركبها حسبها هدى، ولا في هدى تركه حسبه ضلالة. فقد بينت الأمور وثبتت الحجة وانقطع العذر، وذلك أن السنة والجماعة قد أحكم أمر الدين كله وتبين للناس، فعلى الناس الاتباع. الإمام البربهاري رحمه الله قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: لا عذر لأحد في ضلالة ركبها حسبها هدى، hakuna udhuru kwa wote katika upotevu aliofanya akaudhania kwamba ndio mwongozo wa haki. Ule upotevu akaudhania kwamba ndio mwongozo wa haki, huo hana udhuru. La udhra li ahadin fi dhalalatin rakibaha hasibaha huda, wala fi hudan tarakahu hasibahu dhalala, wala katika mwongozo wa haki aliyouacha akadhania kwamba ni upotevu, hana udhuru huyu, hana udhuru. Faqad buyinat al-umur, mambo yameshabainishwa, wa thabatat al-hujja, hujja imeshathubutu, wanqata'a al-udhru, udhuru umeshakatika. Hakuna udhuru kwamba mimi nilikuwa sijui sunna, mimi nilikuwa sijui manhaj sahihi. Hujui ulikuwa wapi? Si ulikuwa humu mjini wewe? Uko hapa hapa mjini, wasema sunna huijui. Uko hapa hapa mjini hujui tauhidi, wafanya ushirikina, wasema tauhidi ilikuwa sijui. Huna udhuru. La udhra li ahadin fi dhalalatin rakibaha hasibaha huda, wala fi hudan tarakahu hasibahu dhalala. Faqad buyinat al-umuru wa thabatat al-hujja, hujja imeshathubutu, wanqata'a al-udhru, udhuru umeshakatika. Wadhalika anna as-sunnata wal jamaa qad ahkama amra ad-din kulli, sunna wal jamaa wameshalifanya vizuri jambo la dini yote. Watabayana linnas, imebainika dini kwa watu. Fa'ala nnasi littiba, ni wajibu kwa watu kufuata tu. Maneno mazuri ya Imam al-Barbahari rahimahullah. Qultu famin mumayyizati almanhaj as-salafi, katika sifa za almanhaj as-salafi, awalan thabatu ahlihi ala alhaq, thabatu ahlihi ala alhaq, ni kuwa na thabati watu wake juu ya haki. Thabatu ahlihi ala alhaq, hadha min mumayyizati almanhaj as-salafi, watu wake wanakuwa na thabati juu ya haki, hawababaiki, hawababaiki katika haki. Thabatu ahlihi ala alhaqi, kuwa na thabati watu wake juu ya haki, wa adamu taqallubihim, na kutogeuka geuka kwao, kama hiya adatu ahli alahwa, kama ilivyo ada ya watu wa bid'a. Thabatu ahlihi ala alhaqi, kuwa na thabati watu wake juu ya haki. Ahlus sunna as-salafiyun wanakuwa na thabati juu ya haki, hawaondoki katika haki, Hawendi katika batil vyovyote ilivyo, vyovyote ilivyo, hawaondoki katika haki, hawaiachi haki wakenda katika batil, wanabaki katika haki vyovyote ilivyo. Ndio thabatu ahlihi ala alhaqi wa adamu taqallubihim, na kutogeuka kwao, kama hiya ahlul ahwa, kama hiya adatu ahli alahwa, kama ilivyo ada ya watu wa bid'a, wanabadilika badilika. Lakini as-salafiyun ahlus sunna wal jamaa wana thabati. Na mara kwa mara tunasema athabati hii inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye anayempa mtu thabati katika haki. Na ndio maana Mtume sallam dua zake, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dini, ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atik, kwa sababu Allah ndio anayetoa thabati, sababu nyoyo zinabadilika badilika. Alqulubu baina yaday arrahman yuqallibuha kaifa yasha. Kwa hii thabati inatoka kwa Allah. Mara kwa mara tunatakiwa tuombe thabati, si ndio? Mara mtu huyo ashatoka enda kwenye mahizbi, mara huyo ameponyoka. Kwa nini? Hakuna thabati, si ndio? Tulikuwa nao wangapi hapa wanaponyoka tu mmoja mmoja. Allah, tupe thabati ya Allah ala alhaq, tupe thabati. Ni hatari sana, ni hatari sana. Lazima mara kwa mara tumuombe Allah atupe thabati, lakini vinginevyo nyoyo zinabadilika badilika. Qala Hudhaifa li Abi Mas'ud al-Badri, inna adh-dhalalata an ta'rifa ma kunta tunkir wa tunkira ma kunta ta'rif. Inna adh-dhalala an ta'rifa ma kunta tunkir wa tunkira ma kunta ta'rif, wa iyyaka wat-talawuna fi ad-din fa inna dina Allahi wahid. Inna dhalala, upotevu, an ta'rifa ma kunta tunkir, ni kujua yale uliokuwa ukiyapinga, halafu na ukapinga yale uliokuwa ukiyajua. Wa iyyaka watalawun, tahadhari kubadilika badilika katika dini. Atalawun ndio hiyo kubadilika, kwa mara uko hivi, mara uko hivi, mara wapenda maulama, mara wasifu maulama, mara wachukia maulama. Hadha talawun, hadha talawun fi din, mara wafuata mara umeponyoka. Hadha talawun fi din. Iyyaka watalawun fi din fa inna dina Allahi wahid, dini ya Allah ni moja, usibadilike badilike kama kinyonga, mara uko rangi hii, mara uko rangi hii. Unajua kinyonga? Ha? Uthman, unajua kinyonga? Ah. Tayeb. Kwa hiyo qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa bil jumla fathabatu wal istiqrar fi ahli al-hadith was sunna adhaafa ma huwa inda ahli al-kalam wal falsafa. Kwa ujumla thabat, kuwa na thabat na kuwa na istiqrar na utulivu kwa watu wa hadithi na sunna ni zaidi na zaidi ya walivyo hawa watu wa bid'a na watu wa falsafa. Wabiljumla fathabatu walistiqraru fi ahli alhadithi wassunna adhafa ma huwa inda ahli alkalami walfalsafa. وقال أيضا إنما عند عوام المسلمين وعلمائهم أهل السنة والجماعة من المعرفة واليقين والطمأنينة والجزم بالحق والقول الثابت والقطع بما هم عليه أمر لا ينازع فيه أو لا ينازع فيه. هذا أمر لا ينازع فيه أو لا ينازع فيه إلا من سلبه الله العقل والدين. إنما عند عوام المسلمين وعلمائهم أهل السنة والجماعة, hakika yaliyo kwa watu wa kawaida na maulamaa wa Waislamu ambao ni ahlus sunna wal jamaa, walionayo katika maarifa waliyaqin na uhakika, watumanina na utulivu, waljazmi bilhaqi na kuwa na uhakika wa haki, walqauli thabit na qauli thabiti, walqat'i bima hum alayhi na kukata yale walio juu yake, amrun la yunazi'u fihi, hili ni jambo ambalo hakuna anayelipinga, Wala hakuna anayelikataa illa man salabahu Allahu al-aqla wad-din. Huu ndio anayelikataa na kulipinga, isipokuwa mtu ambaye Allah amemuondolea akli na dini, ndiye anayepinga haya. Innama inda awami almuslimina wa ulamaihim ahli sunnati wal jamaa min alma'rifa, haya ndio walionayo katika maarifa, waliyaqin, na uhakika wa mambo, watumanina, na utulivu, waljazmi bilhaqi, na kuwa na uhakika wa haki, walqauli thabit, walqat'i bima hum alayhi, na kukata na kuwa na uhakika wa ile manhaji walionayo na itikadi walionayo. Hadha amrun la yunazi'u fihi illa man salabahu Allahu al-aqla wad-din, hakuna anayelipinga hilo isipokuwa yule ambaye Allah amenyakua akili yake na dini yake. Thaniyan, wa min mumayizatihi aidan ittafaqa ahluhu ala al-aqida wa adamu ikhtilafihim ma'a ikhtilafi az-zamani wal makan. Katika sifa za almanhaji salafi ni kwamba watu wake salafiyun wamewafikiana juu ya aqida, hakuna ikhtilafu katika aqida. Ittafaqa ahluhu ala alaqida, watu wake wamewafikiana katika masala ya aqida yote, hakuna tofauti. Wa adamu ikhtilafihim ma'a ikhtilafi zamani wal makan, na kutotofautiana kwao pamoja na tofauti ya zama na mahali, hawajatofautiana. Ma'a ikhtilafi zamani wal makan, pamoja na hitilafu na tofauti ya muda, wakati na mahali, lakini bado wamewafikiana vile vile, hakuna ikhtilafu katika masala ya aqida. As-salaf hawajakhtalifiana katika masala ya aqida kabisa. Hadha huwa ittafaqa ahluhu ala al-aqida wa adamu ikhtilafihim ma'a ikhtilafi az-zamani wal makan. Thalithan, wa annahum a'lamu an-nasi bi ahwali an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa af'alihi wa aqwalihi. Ahlus sunna as-salafiyun wao wanajua sana hali za Mtume sallam na vitendo vyake na maneno yake kuliko watu wengine wote. Wa annahum a'lamu an-nasi bi ahwali an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa af'alihi wa aqwalihi. Ahlus sunna ni wanajua sana hali za Mtume sallallahu alaihi wasallam na vitendo vyake na maneno yake kuliko watu wengine wote. Wa a'dhamuhum tamyizan baina sahihiha wa saqimiha. Ahlus sunna ndio a'dhamu nnasi kwa kupambanua baina ya sahihi na saqim na dhaifu katika vitendo vya Mtume na maneno yake. Wao ndio wanaojua zaidi as-sahih wal-dhaif. Wa a'dhamuhum tamyizan baina sahihiha wa saqimiha. Nani aliyefanya kazi kama Sheikh Albani rahimahullah katika masufi na katika mahizbi? Nani aliyefanya kazi za Sheikh Albani rahimahullah at-tamyiz baina as-sahih was-saqim wal-dhaif fi sunan? Nani aliyefanya kazi hii katika masufi? Nani aliyefanya kazi hii katika mahizbi? Qaradawi alifanya hivyo. Lidhalik fahum ashaddu an-nasi hubban lis-sunna. Kwa hiyo wao ndio watu wanao, lidhalika fahum ashaddu an-nasi hubban, wao wanampenda sana, wanapenda sana sunna kuliko watu wote. Fahum ashaddu an-nasi hubban lisunna, kwa wao wanapenda sana sunna kuliko watu wengine wote. Wa ahrasuhum ala ittibaiha, na wanapupa ndio wenye pupa sana kufuata sunna. Wa aktharuhum muwalatan li ahliha, na ndio wengi wao kwa kuwanusuru na kuwapenda watu wa sunna. Hawa wanaojitia kwamba wampenda mtume lakini hawapendi sunna. Sasa ndio mwampenda vipi mtume? Nyinyi mwampenda mtume lakini sunna zake hamzipendi, bali mnazichukia. Sasa ndio mwampenda mtume hivi? Masufi bwana hawajielewi maneno yao pia. Hivyo wanavyosema pia hawaelewi kwamba wao wasema wampenda mtume lakini sunna zake wazichukia.
Videvu vyeupe kama watoto wachanga wao masufi bwana. Halafu wampenda mtume hao. Bwana, videvu vilaini vile videvu ukivishika hivi kama umshika mtoto mchanga. Idhan lidhalik fahum ashaddu an-nasi hubban lisunna wa ahrasuhum ala ittiba'iha wa aktharuhum muwalatan li ahliha. Yaqulu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, fa innahu mata kana ar-rasul sallallahu alayhi wasallam akmala al-khalqi wa a'lamahum bil haqa'iq wa aqwamahum qawlan wa hala, lazima an yakuna a'lamu an-nasi bihi a'lama al-khalqi bidhalik, wa an yakuna a'zamuhum muwafaqatan lahu waqtida'an bihi afdala al-khalqi. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah anasema kwani mata kana ar-rasul sallallahu alayhi wasallam akmala al-khalqi, vyovyote alivyokuwa mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba ni mkamilifu wa watu wote, wa a'lamahum bil haqaiqi, na ni mjuzi wake kwa uhakika wa mambo, wa aqwamahum qawlan wa hala, na ndiyo aliyesawa wao kwa maneno na kwa hali. Hii lazima an yakuna a'lamu nnasi bihi a'lama al-khalq, hii ina lazim kuwa mjuzi wa watu kwa mtume ni a'lama al-khalq, ni mjuzi wa watu wote. Bidhalika, kwa masala hayo, maneno ya mtume, hali zao, hali zake. Wa an yakuna a'dhamuhum muwafaqatan lahu waqtida'an bihi afdal al-khalq, na kuwa yule mkubwa kuliko watu wote kwa kumwafiki mtume na kumfuata ndiyo bora ya watu wote. Kwa hiyo haya hawana masufi, haya mambo haya hawana kabisa ya kumfuata mtume sallam na kujua hali zake na maneno yake, hawajui, hawajui wala hawajishughulishi, hawajui wala hawataki kujua. Wana vitabu kwenye maktaba yao, vitabu vya sunna wanavyo. Sheikh Albani unaona sahihi Sunan Abi Daud, sahihi Tirmidhi, wanavyo, hawavisomi, wameweka tu maktaba yao. Wanaagiza watu, hebu niletee kitabu fulani. Hawafuati bwana, hawafuati kabisa, lakini wanazo katika maktaba, tushaziona sisi, tunaona katika maktaba zao. Halafu hao hao wanamkashifu Sheikh Albani. Unaona, hao hao maktaba imejaa vitabu vya Sheikh Albani, na pengine wanastafidi, pengine wanapata faida kwa vitabu vya Sheikh Albani kwa kujua ni ipi dhaifu ni ipi sahihi katika hadithi, lakini hapo hapo halafu wanafanya urongo, wanamkashifu Sheikh Albani, masufi hao. Rabi'an, i'tiqaduhum anna tariqata as-salaf as-salih hiya al-aslam wa a'lam wal ahkam, la kama yad'ihi ahlu al-kalam anna tariqata as-salaf aslamu wa tariqata al-khalaf a'lam wa ahkam. Itikadi yao ahlu sunna kwamba njia hii ya salafu salih ndiyo njia salama sana na ndiyo juzi sana na ahkam, yenye hikma sana, si kama wanavyodai watu wa bid'a kwamba njia ya salaf ni aslam, ina salama sana, ni salama sana, lakini na tariqatul khalaf ndiyo a'lam, yenye ilmu sana na ahkam. Waqad radda Sheikh al-Islam hadhihi al-firya, Sheikh al-Islam amerudi urongo huu, faqala laqad kadhabu ala tariqati salaf wa dhallu fi taswibi tariqati al-khalaf, wamefanya urongo kwa njia hii ya salaf, wakapotea katika kuifanya sawa njia ya khalaf. Fajama'u baina aljahli bitariqati salaf bilkadhibi alayhim wa baina aljahli wadhalali bitaswibi tariqati alkhalaf, wakajumuisha baina ya kutojua njia ya salaf kwa kuisemea urongo njia ya salaf kwamba eti ni aslam peke yake, halafu wamechanganya pia baina aljahli wadhalal kwa kuifanya sawa njia ya hawa khalaf. Kwa tariqatu salaf salih hiya al-aslam wal-a'lam wal-ahkam. Sawa eh? Naktafi bihadha al-qadr.
نكتفي بهذا القدر لأن النقاط لا زالت موجودة، فنكتفي بهذا القدر والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.